Inasemekana North Korea, kaskazini, Korea Kaskazini, miaka ya nyuma sana hakukuwa na uamsho. Yale mataifa kule Korea, hasa pande za kaskazini, hakukuwa na uamsho. Inasemekana kukatokea uamsho. Kabla ya uamsho, makanisa walikuwa wanafungaga tu vitambaa, yani ni kakitambaa tu kahema ka watu watatu, hakukuwa hata na makanisa makubwa, yani Ukristo ilikuwa ni kitu adimu. Hasa walikuwa wanafungaga tu maturubai, yani hivyo hivyo tu wanaweka kama mwamvuli tu, yani kwa sababu kumwabudu Mungu na mambo ya Ukristo hayakuwa kitu Korea miaka ya nyuma sana. Inasemekana kulikuwepo na kanisa moja la mabati mabati tu lililochoka choka sana na nini. Alikuwepo shemasi mmoja kwenye ile kanisa. Yule shemasi ikatokea mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja akatokea tajiri mmoja mkubwa, akatangaza dau ya kwamba macho yangu mimi yamepata shida, natafuta mtu kwenye hii nchi atakayekubali kunipa jicho lake, nimpe 75% ya utajiri wangu wote nilionao, anipe macho yake niyatumie. Eiza kama ana mawili anipe moja nitumie, yeye abaki na moja, ila hata kama ni moja hilo hilo nitampa 75% ya utajiri nilionao. Inasemekana ya matangazo yakarushwa kila upande, hajitokezi mtu mmoja. Kwenye lile kanisa sasa lile la mabati mabati iliyochoka, alikuwepo shemasi mmoja kipofu, yani kipofu wa jicho moja, sijui ni chongo, niseme chongo eh? Akiwa na jicho moja ni chongo, alafu kipofu ndo haoni kabisa yote. Alikuwa na jicho moja tu. Akamfuata mchungaji wake akamwambia, baba mchungaji, nimesikia kuna dau limetolewa na tajiri fulani, wewe mwenyewe umelisikia? Akasema ndio, nimelisikia. Akasema mchungaji, mimi ndani najisikia kusukumwa niende nitoe la kwangu lile jicho, nitoe la kwangu nimpe, halafu hiyo hela itakayoletwa yote tujengee kanisa. Mchungaji wake akamwambia tikisa kichwa kwanza, fanya hivi. Ukiona msukuma anakuambia tikisa kichwa hivi, anakuambia hivi, jicheki kama akili zinatosha vizuri. Hata siku moja akikwambia fanya hivi usifanye. Akikwambia fanya hivi, msukuma. Usukumani ukiambiwa hebu fanya hivi. Yaani mpaka kwanza ukitikisa inaonekana mpaka hapo hujiamini kama akili zimo. Kwa hiyo akamwambia hebu tikisa kichwa hivi. Hata hakutikisa kuashiria kwamba ninajielewa ninachokifanya. Akamwambia hebu rudia tena. Akasema mchungaji, mimi ninashawishika nitoe jicho langu hili moja ninalolitumia, nilitoe hizo 75% ya utajiri alionao, uje kwenye nyumba ya Mungu tujenge kanisa kubwa. Mchungaji wake akasema sitaki hata kusikia, wewe umepagawa na pepo, labda tukufungue kabisa. Akasema mchungaji, namaanisha kutokea ndani mimi najisikia. Akamwambia hivi, sikia nikwambie ili uelewe kwamba umepagawa na pepo. Wenye macho mawili wenyewe wamekataa kutoa moja, wabakize moja. Sasa wewe ndio una roho hilo moja, wewe huoni kwamba umepagawa na pepo? Akasema mchungaji, mimi nitaenda kutoa, halafu ile cheki itaandikwa, nitasaini mimi mwenyewe, nitaenda na mtu wa gari, nikimaliza kuchomolewa lile jicho mimi atanirudisha nyumbani nikiwa sioni, na zile hela zitatolewa, nitaziandikisha kwa jina na akaunti ya kanisa, ziingie kwenye akaunti ya kanisa. Mchungaji akamkatalia, akawa anatafuta namna ya labda wamfungie mahali ili wamfungue. Kumbe hajafungwa bana, ni mtu ana moyo wa utoaji wa namna hiyo. Inasemekana yule mtu akaamua kwenda kimya kimya bila kumwambia, akalitoa lile jicho. Zile hela ile cheki yake ikaandikwa kwa jina la kanisa na zinatolewa kwenda kwenye akaunti ya kanisa. Jicho likatolewa, hela ile cheki ikaenda ikaprosesiwa, hela zikatolewa, mtu akabaki hana jicho. Sasa sikia kilichokuja, matokeo sasa nikuonyeshe cha kuvuka mipaka. Inasemekana baada ya miaka 30 mbele na kuendelea, mawaziri 8 kwenye lile taifa la Korea, ukichunguza kwenye mawaziri waliomo mle, sijui waziri wa kiwanda, wa viwanda, sijui wa nishati, wa nini, kwenye mawaziri walioko kwenye lile taifa 8 wanatokea ukoo wa yule aliyetoa jicho wajengee kanisa. Baada ya miaka 30 mbele. Baada ya miaka 30 mbele. Inasemekana kwenye matajiri 10 wa ile nchi, ukianza kusema kwenye 10 bora, ukichunguza vizuri utagundua ni mjukuu wa yule. Yani alizaa watoto, watoto wakazaa, halafu wale watoto walipozaa wale wajukuu wakaenda wakaolewa, utakuta ni mume ambaye ameungwa kwenye ile familia.
Ukitafuta matajiri 10 mpaka leo inasemekana, ukichunguza vizuri kule Korea kule, matajiri walioko kule ukiwachunguza vizuri ukafuatilia, utagundua inasoma DNA ya yule mzee. Utagundua inasoma ukoo wa ile. Sasa hebu angalia neema hii ya utoaji, huyu mtu aliyokuwa nayo aliyotoa jicho iliwapa mpaka wajukuu, mpaka lagadebosha, mpaka waoaji wanaoenda kuoa pale. Yuko wapi kwanza? Sema tu simjui jina lake. Tungewaletea Mkorea mmoja ili tujiunge na neema hiyo. Yaani inasemekana mpaka waliooa pale hawakuwa na maisha madogo. Manake hata kama alienda kuoa mtu mwenye laana za ukoo, akishaoa kwenye ule ukoo anakuwa tajiri nchi nzima. Imagine yani. Hata kama nyumbani kwao wana laana za kuto kusoma, akishaoa mmoja mjukuu anayetokea kwenye uzao wa yule aliyewahi kutoa jicho. Sasa sipigi debe ili utoe jicho tujengee kanisa. Tutajenga kwa hela zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina mtu hapa yamkini ameshaanza kuwaza. Kwa hiyo na mimi kwa hiyo mtumishi anafundisha ili tutendee kazi kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake, kwamba na sisi mmoja wetu ajitokeze. Kwanza nani wa kununua jicho? Nani wa kununua jicho? Nani? Nani? Au unataka figo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanauza mafigo. Wanauza figo moja. Simlisikia wakati mwingine Zimbabwe, ilikuwa ni Zimbabwe nadhani last year, mwaka jana au mwaka juzi. Alitokea mtu mmoja akawa ananunua vidole gumba. Watu walienda eti walikata, na baadhi ya Watanzania walienda, ila hatujui sasa hivi wako wapi. Kwa sababu walitoa wao kwa miungu, hata hakuna kinachofahamika. Wanawalishia kwenye laana na yamkini koo zao zimekuwa laana. Sasa huyu wa Korea yeye inasemekana ukoo mzima, yani wote waliokuwa wanajiunga pale, hata kama ni wambali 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 wambali, wajukuu wale watu walioungwa pale, hata kama kuna mafanikio ya kiuchumi wasingeweza kuyavuka, walivuka mipaka. Kisa neema ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii neema inatupa uwezekano wa kuvuka mipaka ambayo watangulizi wetu kuanzia babu sijui wa babu sijui nani hawakuwahi kuvuka, ila kwa hizi neema unavuka. Bwana Yesu asifiwe. Unavuka tu, unavuka. Yaani unavuka, unafika mahali ambapo kwa namna ya kawaida hiyo historia haimo kwenye ukoo wenu. Wenzio waliokutangulia, sio tu waliokutangulia kwenye masuala ya kimaisha, hata kwenye masuala ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunatoka neema juu ya neema, tunapokea neema juu ya neema. Ukiwa nazo hizi unavuka. Unavuka hata kama waliokutangulia kwenye maisha. Sasa hiyo mipaka ambayo itakupa kuvuka, ambayo yamkini watangulizi wako hawakuvuka, kuna mipaka kadhaa. Moja, mipaka ya kimaisha. Mipaka ya kimaisha. Tukizungumza mipaka ya kimaisha, tumezungumza moja kwa moja mipaka ya kielimu, mipaka ya kiuchumi, kwa sababu kuna mipaka baadhi ya watu wako nayo rohoni. Unakuta huo ukoo huwa hawawi viongozi kabisa, hata kama wanatamani, maadamu hawajaokoka na maadamu hawana neema ya wokovu wala kitu kingine. Fanya ufanyavyo, hata kama anasikia ndana anawashwa na kereketwa, hawezi kawa kiongozi. Hawezi kawa kiongozi kwenye maisha, hawezi. Ndo kama nani kwenye ile Mwanzo 49, wakati Yakobo anawabariki wanawe, anasema Reubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, ulikuwa na nguvu kuliko wote, lakini usiwe na ukuu. Kuna aina ya watu familia walizoko, sio hapa lakini kuna mipaka ilishachorwa kwamba hamna kuwa watu wakuu. Unaona kabisa nafasi hiyo hapo imepatikana kwa ajili yake. Wanakuja wenye vigezo kama vyake, yeye anawazidi ziada. Hawa wengine wana uwezo ya mkini mdogo, ila yeye akifika pale itatokea ya kutokea tu, atamwambia hata vaa yako hatujaipenda, tumekunyima hiyo nafasi. Kuvaa tu eti. Just kuvaa, yani anaambiwa unavyoonekana hivyo kwenye passport hautatoka vizuri. Imagine yani. Ninyi mnaona tatizo ni alivyochomekea eti mkanda umeenda hivi bara, ninyi mnadhani hiyo ni sababu, kumbe ni mpaka rohoni umepelekea kisababu kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mipaka rohoni usipoivunja, I say watu wanakufaka kwa kwikwi eti. Ukija kufuatilia rohoni walicholewa huvuki miaka 42 mpaka hamna kuvuka miaka 42. Ilipofika miaka 42 ajali zote zimemkosa. Kwikwi tu. Kwikwi tu eti namuondoa mpaka tu rohoni. Ninyi mnasema alikufa kwa kwikwi. Imagine. Alikufa kwa kwikwi. Hii kwikwi imemsumbua siku tatu nzima. Shida sio kwikwi. Yaani ile kwikwi imesapoti mipaka iliyowekwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wengine historia labda za ukoo, unakuta kuna mipaka ya kwamba hawapaswi kusoma. Fanya ufanyavyo, kama huna neema ya wokovu, hata upate mtu wa kukudhamini akupeleke shule nzuri. Wanaweza wakakupeleka shule nzuri kama huna neema ya wokovu na hujawa na neema zingineyo mpaka uvuke hiyo mipaka. Unaweza ukashangaa unalipiwa ada nzuri na shule nzuri kuliko kawaida, ila kila mtihani ukija wewe ndio wa kupofuka macho. Au unafanya tu mtihani vizuri tu, vizuri mno, yani vizuri mno, halafu inatokea huko karibu na deski, dawati la aliyeiba matokeo na yeye akakamatwa. Wanasema wanafunzi wote wa hiyo shule wafutiwe matokeo. Amekosea mmoja, samaki wote wamefanyeje? Mpaka zile misali zinakuwa zinatimia. Kumbe ni mipaka rohoni. Wewe unadhani wengine wamekwama, yani unadhani wote mmekwama, eti kifo cha wengi ni nini? Ni harusi. Kumbe uliyekuwa unalengwa ni wewe. Kuna mpaka rohoni.